Mimi kama mwanamke inauma sana hili jambo. Tukifikiria matukio yaliyotokea wakati wa nyuma, kuna mtoto amenyongwa ametupwa kwenye maji, hatujalia msiba ukaisha. Kuna mtoto tena imetokea akapigwa na babake akafa. Hatujamaliza msiba, leo mtoto anakamatwa anabakwa. Amebakwa mtoto yule, tunaogopa kwenda shambani, tunaogopa kuwapeleka watoto shule. Imefika mahali tunaambiwa kwamba huyu mtuhumiwa ameshawekwa ndani. Jana tunauliza kwenye mkutano wa kijiji na kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji amesema mtuhumiwa hatatoka, yupo ndani. Tukarudi nyumbani tuna amani. Tunajua watoto wetu wataenda shule, tutawatuma kwenye kuni, tutawatuma kwenye maji. Inafika saa 9 mtuhumiwa anatokea kijiweni anasema mimi mtuhumiwa nimetoka na boda ya wizi, mtanifanya nini? Jamani viongozi, mtuonee huruma. Yaani hatuoni kama kuna msaada kwa sasa. Yametokea mengi, waizi wanakamatwa. Ni waizi sugu wanawekwa ndani, lakini wakaa siku chache wanatoka. Inaumiza jamani. Naombeni kama serikali mtusaidie, mtuangalie kwa jicho lingine. Muone tunakoenda tunaenda wapi jamani, tunaumia. Wakina mama tumeingia leba, lakini tunapokutwa majambo ya kupoteza watoto wetu tunaumia.
Swali kwenu, je, wakati mtu anapelekwa mahakamani, akishapelekwa pale mahakamani, si ushahidi umekamilika kutoka polisi kwenda mahakamani? Alafu inakuwaje mahakamani anapewa nani, anaonekana hana hatia?
Yule mtoto aliyetendewa kitendo kile mlimuweka katika usalama upi mlipomruhusu yule mtuhumiwa atoke nje? Mlimuweka kwenye ulinzi upi? Halafu pia serikali, wanafunzi wanapokwenda shuleni mmeweka kwenye ulinzi upi kwa jambo lile lilotendeka na mtu mmemwacha nje? Tunataka tuelewe kwenu nyinyi wenzetu ambaye tunawategemea. Sasa tupeleke wapi mambo yanapotukuta? Tuyapeleke wapi? Tulikuwa tunawaamini kwamba nyinyi ndio kwa kukimbilia, tena mnaacha watuhumiwa wanakwenda nje kwa uhuru wao, wanaanza kujitapa. Sasa tupeleke wapi?
Yaani mtu unapeleka kesi serikalini, hawakushirikishi lolote, unapeleka mtuhumiwa hawakushirikishi lolote, halafu unaona mtuhumiwa yule anaendelea kuwepo. Yaani amekamatwa, mtoto anasema hivi, huyu mtu ndiye aliyenibaka, ni mtoto mdogo, hajawahi gombana naye, hajawahi kumfanyia mbaya, hajawahi kufanya tendo lolote. Mtoto anaonyesha huyu hapa ndiye aliyefanya hili tendo, hajanishirikisha lolote, mtuhumiwa anatoka. Sielewi kusema hivi amehukumiwa, imekuwa kuwaje?
Hoja ya msingi umesema nyinyi msingeweza kumpa dhamana pasipo barua inayotoka mahala anapoishi. Sasa swali kwako OCD, afu swali langu la pili litaelekezwa kwenye eneo langu ninaloishi. Swali kwa OCD, je, ikitokea hiyo barua hujapata kwa maana ya kumdhamini mtuhumiwa, kuna hatua gani kama kituo cha polisi mnachukua dhidi ya mtuhumiwa ambaye mmekabidhiwa pale kituoni? Swali la pili ambalo nitakuwa nageuka upande wa viongozi kwenye eneo langu naloishi, kwamba yule mtuhumiwa Yona Kidenya tumemshumu kwa mambo mengi sana, lakini kwa sababu alikuwa anakosa ushahidi tunashindwa hata yani tusimame wapi tufanye nini juu ya yule mtu. Kimsingi wananchi tumemchoka. Kama ni unafiki tuseme. Sasa sifa ya dhamana kwa mtu, leo hii mimi nafanya uhalifu mahala, namuinua huyu mtu nasema mama fulani, naomba nidhamini kwa hili nililolifanya. Kama sina sifa ya kudhaminiwa, huyu anaweza kakataa. Asipokataa mimi nitaendelea kuwa mtuhumiwa. Sasa Yona Kidenya, tunaanzia kwenye eneo la kitongoji, hatimaye twende kwenye kijiji. Sifa za Yona ambaye najua mimi, hashiriki matukio ya jamii. Kama uongo tuseme. Hashiriki michango yoyote. Kama uongo tuseme. Kazi za maendeleo Yona hashiriki. Sifa za kumdhamini Bwana Kidenya, viongozi naomba mtuambie sisi kama wananchi wenzake. Yona kwanza sio mkaaji wa hapa, ni mtu anayekaa dakika 2 hayupo. Kila akirudi tangu sijui pana muda, kila akirudi lazima afanye jambo, kila akija anafanya jambo. Saizi kaja hili hapa.
Viongozi wangu, nataka nijifunze dhamana kwa Yona ni sifa gani na vigezo vipi mlivyovizingatia hadi mnafikia mahala kuandika barua arudi nyumbani kwake pale aendelee kulea familia.
Mimi nikiri kama mwenyekiti, iliandikwa kwa makosa. Makosa yalianzia hapa. Mimi jana eneo ambalo nilikuwepo network ilikuwa haipo. Kwa sababu mtendaji anapoandika barua lazima apige simu. Kuna fulani anataka dhamana, si ndio? Huyu mtu ni wa aina gani? Kwa sababu Onesmo kaongea vitu vingi vingi pale. Sasa mimi nikakosa mawasiliano na mtendaji wa kijiji. Lakini pia aliyokuja pale kuweka dhamana kwenye kijiji tunaongoza kama watu aina tatu. Kuna mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, pia tuna wajumbe wa serikali ya kijiji. Na wale pia tunaamini hivyo kwamba wale nao ni nini? Ni viongozi. Sasa aliyokuja pale ni mjumbe wa serikali. Nisikilizeni vizuri. Aliyokuja pale ni mjumbe wa serikali anayetoka Ngelele kuja kuitaka hiyo dhamana. Sasa kwa mujibu wa mtendaji, yule ni mjumbe wa serikali, atakuwa ni mtu mwema tu. Ndio tafsiri aliyochukua na mtendaji, kwa sababu amekuja huyu mjumbe, yawezekana ni mtu yupo sahihi. Ngoja tumwandikie nini? Tumwandikie barua ya zamani. Kwa hiyo kama ile simu ingekuwa ilipatikana na mimi moja kwa moja, tungekuwa tumegoma kwamba huyo mtu asiwekewe nini? Asiwekewe dhamana aina yoyote. Kwa hiyo kuna eneo moja ambalo kuna makosa yalifanya nini? Yalifanyika. Tusipojibu vizuri afande ili hawa wananchi hawezi kutuelewa chochote.
Jamani, mmemwelewa?
Mmenielewa hapo nilichoongea?
Ni kwamba kama kuna makosa yamefanyika, tufungue ukurasa.
Niwaombe sana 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 wananchi wenzangu wa kitongoji hiki cha Ngelele. Jambo lililokuwa limefanyika ni kweli lilikuwa linakera, lakini kama nilivyosema jana, dhambi ya mtu mmoja usipokuwa nayo makini inaweza ikawaambukiza watu wengine mkajikuta umeingia matatizoni. Sawa ndugu zangu? Sasa leo amekuja hapa afande OCD. Huyu ni kiongozi wa askari wote waliopo hapa kwenye wilaya yetu ya Wanging'ombe. Sawa ndugu zangu? Ninawaombeni kero tulizonazo zinazohusiana na tukio la jana, uliza kwa ustaarabu utapata majibu. Sawa ndugu zangu? Wala usiulize kwa kuogopa. Sawa? Lakini pia niwaombe kama kiongozi wenu, ikishatokea jambo mkaona viongozi wenu tumefika, hususan mimi mwakilishi wenu, na waombeni sasa mtambue kwamba nimeshafika, ninayetakiwa kuongea kwa niaba yenu au mnaotakiwa kunituma niwaelezee shida zenu. Sawa ndugu zangu? Sasa sio kama vile jana mimi wenzenu nimefika, sasa naongea tena kama na nyinyi tena hamnisikilizi. Sasa mkifanya hivyo maana yake tunakuwa tunavunjiana heshima, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, kwa kweli kabisa hata mimi tendo lililofanyika la ubakaji sijapenda. Sawa? Lakini pia niombe kwa niaba yenu, niombe afande wetu OCD. Ni kweli kila mtuhumiwa ana haki ya kupata dhamana. Sawa? Lakini natakiwa pia muangalie mazingira yaliyopo. Huyu mtu tukimpa dhamana, akirudi huko kijijini kwa kesi aliyoifanya itakuwaje? Sasa inawezekana na nyinyi mlichukua tu kuangalia wale waliompa dhamana, kuangalia tu sheria inamlinda, lakini hamkuangalia mazingira ya huku nyumbani anavyorudi. Na kwa bahati mbaya sijui kama ni kweli kwamba yule mtu alivyofika, alifika sasa akajigamba. Unajua inaudhi kibinadamu, tuseme ukweli. Wewe umembaka mtoto wa darasa la pili, halafu unarudi tena unaenda pale kijiweni, yani watu wanakuona tu upo free tu, yani kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza. Tuseme ukweli kama wazazi, lakini kama kiongozi ni kitu ambacho kinaumiza. Sheria inamruhusu sawa kumpa dhamana, lakini nyinyi mlitakiwa pia muangalie huyu mtu tukimrudisha kule itakuwaje. Ingekuwa ni vizuri hata mkawasiliana na uongozi wa huku tukajua, yani mkajua kwamba situation ya huku imekaaje, huyu mtu akiwepo akirudi huku wananchi wataliact vipi. Kwa hiyo nisisemee sana, ila mimi tu kama kiongozi nilikuwa naliomba hilo kwenu maafande, na hususan kiongozi mkuu wa jeshi la polisi wa wilaya yetu ya Wanging'ombe, kwamba mtu akiwa na kosa hususan la mauaji na la ubakaji, natakiwa pia uangalie dhamana yake. Sasa je, akirudi kule inakuwaje? Maana yake ni bora kwamba ulikuwa unatakiwa dhamana wako upo wazi, lakini hatukupi kwa sababu ya usalama wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hilo mimi nilikuwa naomba sana sana. Na kitu kingine niwaombe sana ndugu zangu wananchi wenzangu, vipo vitu ambavyo tunavifanya inawezekana tukawa hatutambui. Kwa mfano, yule mtoto amebakwa, sawa? Wewe mtoto wako ukiona amebakwa, yani hata kama akiwa yupo na hali gani, atakuja elezee anayehusiana na haya mambo. Hata kama yupo gani, usimuogeshe, mpeleke hivyo hivyo alivyo, ili ushahidi uwe vizuri. Kulikoni ukimuogesha inakuwa inaondoa baadhi ya ushahidi. Sawa ndugu zangu?
Tavyo. Kweli tukio limetokea, kweli tukio limeripotiwa polisi na limeshughulikiwa kama ifuatavyo. PF3 imetolewa kwa daktari na ameshaijaza, kesi imefunguliwa, mtuhumiwa amekaa lock up siku 4, na kwamba sio kwamba ameachiwa huru, ila amepewa dhamana, na dhamana kisheria ni haki ya kila mtu ambaye anatumiwa. Kuna makosa ambayo yana dhamana na makosa ambayo hayana dhamana. Baadhi ya makosa ambayo hayana dhamana ni kesi ya mauaji. Mtu yote ambaye anashtakiwa kosa la mauaji, sheria imekataza, hawezi kupewa dhamana. Kuna makosa ya uhaini, kujaribu kuipindua serikali, hayana dhamana. Kuna makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kutumia bunduki, sheria imekataza kutoa dhamana. Kuna sheria ya madawa ya kulevya yale yenye thamani kubwa, sheria imekataza kutoa dhamana. Makosa mengine yoyote yale mtuhumiwa ana haki ya kupewa dhamana, hiyo kwa mujibu wa sheria. Hata makosa ya ubakaji yapo kwenye makosa ambayo mtuhumiwa anaweza akapata dhamana wakati kesi yake inaendelea kupelelezwa. Upelelezi unapokamilika, mtuhumiwa anapelekwa mahakamani. Hata kama akipelekwa mahakamani, mahakama bado itatoa dhamana kwa vile mtuhumiwa bado ana haki ya kupata dhamana. Tukija kwenye suala ambalo liko mbele yetu, hii kesi ya huyu mtoto, huyu mtuhumiwa bado ni mtuhumiwa, alikuwa na haki ya kupata dhamana. Na mchakato wa kupata dhamana polisi au uanzi polisi unaanzia kijijini. Sawa wananchi? Wadhamini wa yule mtuhumiwa wametoka kijijini na wamekuja na barua toka kijijini kwamba wamemtambulisha yule mdhamini au wale wadhamini kwamba wana haki ya kupewa dhamana na wapewe dhamana. Usalama wa yule mwananchi au huyo raia kwamba akipewa dhamana usalama wake huko kijijini ni mdogo. Sisi polisi tunaupata toka wapi? Tunaupata toka kwenu au toka kwa viongozi. Wangetujulisha, bwana huyu mkimwachia kwenye wakati anaandika barua, bwana huyu mkimwachia usalama wake unakuwa mdogo. Sisi tungechukua maoni ya uongozi au maoni ya wanakijiji tukayafanyia kazi. Jana mlikuwa mna hasira zilizopitiliza, si ndio eh? Na nilipigiwa simu kwamba na mtendaji wa kata, anambia bwana uko hali sio shwari. Nafika inawezekana mkichelewa wananchi watajichukulia sheria mkononi. Sio kitendo chenye afya sana kujichukulia sheria mkononi. Sawa eh? Madhara yake tunakuja kutengeneza kesi nyingine tena. Sawa eh? Ukijichukulia sheria mkononi unakuja kutengeneza kesi nyingine. Hapo jana tungechelewa tungekuwa na kesi ngapi? Mbili. Tungekuwa na kesi ya mauaji na kesi ya kubaka. Sawa? Hizo kesi zote zina uzito tofauti. Sawa? Hizo kesi zote zina uzito tofauti. Kesi ya kubaka ni miaka 30 mahakama ikijiridhisha pasipo shaka kwamba kweli huyu mtu amebaka, inamfunga miaka mingapi? Na kesi ya mauaji mahakama ikijiridhisha pasipo shaka kwamba hao watu ndio walioua, kifungo chake ni nini? Ni kunyongwa mpaka kufa. Unaona uzito wa hizo kesi eh? Kwa hiyo huwa napenda kutoa tahadhari tu kwa wananchi. Hii kitu kinachoitwa kujichukulia sheria mkononi au wananchi wenye hasira sio kauli nzuri, wala sio vitendo vizuri, wala vitendo ambavyo hatupendi kuviona vinaendelea. Ogopa sana kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Ogopa sana kufanya maamuzi ukiwa na nini? Baada yake ni majuto. Hasira zikishatoka tu umeshafanya, umeshaharibu. Alafu baadaye unajiuliza, hivi kweli nimefanya? Lakini wakati unafanya ukiwa na hasira, ulikuwa unaona kama kawaida, yani hamna madhara.
Kwa hiyo naomba wananchi, siku yote ambayo mkiwa mna hasira mnapoa kwanza. Sawa? Ili kuepuka nini? Majuto ya baadaye. Jana kama lingekutokea bahati mbaya, hii lazima tu madhara yangetokea makubwa kama nilivyowaambia. Tungetengeneza kesi nyingine. Kwa nini tutengeneze kesi nyingine? Likitokea jambo tunakaa tunalitafutia ufumbuzi kama tulivyokaa leo tunashauriana, bwana nyie bwana polisi, likitokea tena kama lingine hii, huyu mtu msio mnamwachia haraka haraka. Si tunashauriana? Alafu si tunatengeneza kitu kwa pamoja. Kama sasa tunashauriana, tumepokea mawaidha toka kwa mheshimiwa diwani kwamba huyu msingemwachia huku, hali ya hewa imechafuka au ingechafuka. Siku nyingine kama kuna ubakaji huu mnatunongoneza tu, bwana huyu akirudi huku wananchi wana hasira na sisi tunampoza. Sawa? Lakini msijichukulie sheria mkononi. Tuwe na mawasiliano, sawa? Kwamba huyu mbakaji mmemleta huku, msimwachie haraka haraka huku wananchi bado hawajapoa. Na sisi tunawasikiliza. Sawa? Msijichukulie sheria mkononi. Siku mkijichukulia sheria mkononi, yani ile kesi mama inawekwa kwanza pembeni, inakuja kushughulikiwa ile kesi kubwa. Yani hapa tungekuja leo kushughulikia tu ile ya kubaka, kwa tungeweka pembeni, tungekuwa tunashughulikia mauaji.
Mimi naitwa Afande Emi Amani, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Wanging'ombe. Na dawati linadili sana na vitendo vya ukatili katika jamii. Na tunachotaka ni kwamba watoto wetu wawe salama, wakina mama wawe salama, kina baba wawe salama. Sasa kwa swala la kesi hii, niwahakikishie tu kwamba kuanzia jana tulivyomchukua yule mtuhumiwa, kwenye kitabu cha kuandika watuhumiwa sisi tumesema amefutiwa dhamana kwa usalama wake. Kwa sababu mwisho wa siku tutaingiza kwenye matatizo nyinyi, si ndio? Jana mlikuwa na hasira, na zile hasira hazijasababishwa tu from nowhere kwamba watu wamepata hasira. Inawezekana kuna matukio mengi yanayofanya huko nyuma, lakini yanaisha huku huku, lakini ninyi ndio mnaojua. Sisi hatujui. At least mimi ningekuwa hata na document kwamba huyu alishawahi kuwa na kesi ya kubaka nyuma akashinda, ningeweza hata nikawa na pingamizi, huyu ana tabia zake za ajabu, huko akirudi kijijini ataendelea kunitesea watoto. Lakini vitu mnavificha wapendwa. Hata kama mmesikia, hata kama hajafanywa mtoto wako, unajua kinachotembea mwisho wa siku kitarudi ndani kwako, si ndio? Saa hizi ndio tunasikia huyo mtu alishawahi kubaka. Si mnasema kwamba ana matukio ya kubaka? Haya matukio ni vitu vya kulaani katika jamii. Yaani unaishi, mtoto anaenda shuleni, wewe umekaa unasali Mungu atafika salama. Jamani, tuko kwenye nchi ya namna hii. Tunachotaka mtoto akitoka hapa shule, nyumbani anaenda shuleni anakuwa salama, anarudi salama. Sasa kama mtoto wetu hawezi kurudi salama, lazima tuseme shule zifungwe. Jana mlikuwa sahihi. Kwa sababu kama mbakaji yuko nje, mnajua kabisa atafanya kwa sababu alishafanya hata kabla ya hapo, si ndio? Sasa niwahakikishie jamani, kesi hii mimi kesho naipeleka mahakamani. Kwanza yuko ndani amefungiwa dhamana. Nitaenda kumwomba mheshimiwa hakimu wa wilaya kwamba huyu mtu hata hapo mahakamani tunaomba usalama wake huko matatizoni. Tunaelewana? Kwa hiyo akituelewa pale anaweza asidhaminiwe pia. Sasa ili tushinde kesi lazima tupate ushahidi. Huyu mtoto amebakwa maeneo ya hapo kwenye kijiji chenu, kwenye kitongoji hapo. Saa 7 mchana. Hivi kweli saa 7 hakuna hata mtu ambaye aliona mtu akipita maeneo hayo? Inawezekana? Saa 7 jua linawaka mchana kutwa, nyewe wana kitongoji wote hakuna mtu aliyemwona. Kuna mtu lazima ameona, lakini mnaficha. Kwa hiyo tunachotaka, wito wangu kwenu, ulimwona akipita maeneo hayo, ulifanyeje? Uwe unatupa ushirikiano ili tuweze kushinda kesi. Hatuna muda wa kufuga sisi wakatili kwenye jamii.